Suala, mume amemwata mke talaka tatu, ana mimba, lakini hamwangalii kwa chochote, nini hukumu yake? Hata akishikwa na maumivu, hata chakula, hata mwanamume akimwata mwanamke talaka tatu halazimiwi kumwangalia ila akiwa na mimba. Wewe ukimwata mke wako talaka ya kwanza, lazima muangalie eda. Kumwangalia eda maana yake nini? Umpe sehemu ya kukaa, umpe sehemu na umlishe. Tofauti tu pale mulikila pamoja, sasa ni yeye peke yake. Pale ulikuwa pengine ukimwetea achari ya birimbi, achari ya ndimu, sasa mpe sima na kipande chake cha samaki tosha. Si pale ulikuwa ni wangu, nitaka ushaini, nataka kitu kionekane cha kisawa sawa. Sasa umeniudhi wewe, umeniudhi bado na mimi kuletea achari ya kamba, kamba washikiki. Utakula chapati na maragwe utafikiri uko jela. Sasa talaka moja lazima muangalie chakula na maskani. Talaka mbili lazima muangalie chakula na maskani. Talaka tatu hulazimiwi lolote kama lazima. Ila mwanamke akiwa na mimba humwangalia ule mwanamke kama mkeo, wamwangalia ule, waiangalia ile mimba. Lazima sasa ile mimba uitimizie mahitaji yake yote mpaka izaliwe. Ndugu zangu wanaume, mababa zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu mulooa, tusidhulumu watoto kwa ajili ya mama. Usikosane na mama ikawa ndio sababu ya wewe kukosana na nani? Usiwanyanyase watoto kwa sababu mama amekukosea. La, wala taziru waziratun wizra, kila mmoja abebeshwe msalaba wake. Ufai kosa la huyu ukamwandikiza kosa mwingine, haifai, ni haramu. Kwa hiyo huyu asomwangalia mkewe mwenye mimba ana madhambi. Wewe usiwe na wasiwasi, hakukuangalia sasa, atakuangalia hoko, na hoko hakuna kuangalia na yao, ni kutukua mema yako, atatukua mema yako. Naam. Na alikuwa ameolewa na mume ambaye si Muislamu, yaani mume na mke walikuwa si Waislamu, mke akasilimu, lakini hawa mume na mke si Waislamu walikuwa wameoana katika hiyo dini yao. Jamanini, hatuwezi kumuita mke na mume kama hawakuoana kwenye dini yao. Kila dini kuna ndoa, kila dini kuna ambaye hajaoana katika hiyo dini, na hakuna dini inayoruhusu watu mwanzo wazini kisha ndio, hakuna dini hiyo. Kwa hiyo yoyote ambaye alioana kwenye dini yoyote akiingia katika Uislamu haozeshwi. Hujasoma hiyo kwenye tarehe, Sayyidina Abubakar aliozeshwa, alisilimu akusilimu? Hamuyui? Sayyidina Abubakar alizaliwa Muislamu? Sayyidina Umar alizaliwa Muislamu? Sayyidina Uthman alizaliwa Muislamu? Abdurrahman bin Auf, nga Sayyidina Ali alikuja akaozeshwa. Hawa lakini walikuwa wameoa kabla ya Uislamu. Sayyidina Hamza alikuwa Muislamu? Nani alimwozesha? Hakuna. Wote waliposilimu wakaruhusiwa wao na wake zao waendelee na ndoa yao kama kawaida. Kwa hiyo yoyote atakayekusilimu haambiwi hando tukuozeshe sasa. Suala moja, nyinyi mliwahi kuoana huko mtokako? Sasa amesilimu mmoja, amesilimu na alosilimu ni mke. Nini hukumu ya hii ndoa na huyu mume? Twamwambia wewe mke, hivi sasa lazima uweko kwenye eda. Hii ndoa yako imestop, imestruck, ya kustruck, imefreeze, yani yenye kushangaa. Hatukwambii wewe ni mke wa huyu, wala hatukwambii wewe si mke wa huyu. Kwa hiyo wewe sasa utakaa eda, lakini si eda la kuwatwa, ni eda la kufisahi. Maanake haifai Muislamu awe mwanamke Muislamu awe tini ya mwanamume asokoa. Nisikiliza vizuri, haifai mwanamke Muislamu kuwa tini ya mwanamume asokoa. Mwajua maana tini, yani kuwa ameolewa, ndio maana kuwa tini. Sasa Kiasi cha eda, huyu mume siku yoyote akisilimu, automatically ndoa yaendelea. La, huyu mwanamke ameketi mwa tahara tatu, akamaliza tahara ya kwanza, ya pili, ya tatu, khalas tanajazat alfurqa, yani sasa wewe si mke wake tena, waweza kuolewa na yoyote, na yeye akikutaka sasa ni asilimu kisha muozeshwe. Umefahamika hapa? Nirudie tena, mume na mke si Waislamu, mke akasilimu, mke akisilimu automatically tumwambia wewe mke hufai tena kulala na huyu mume. Kwa sababu gani? Haifai mwanamke wa Kiislamu awe mumewe si, haifai. Sasa hajaniacha, tutamwambia kuna kitu chaitwa katika sharia faskhi, ndoa kufisakhika, yani kuvunjika. Wajua talaka waiacha ndoa, faskhi waivunja ndoa. Sijui mtu umefahamu hapa tofauti ya faskhi ni kwa mkifisakhi ile ndoa hakuna hesabu ya talaka. Siku yoyote mmeamua mwaoana, na kama hamuja, ni kama ile ndoa mwaiweka pending kidogo, ndo fisakhi. Ukifisakhi ni ndoa kuiweka pending, ila wewe waweza kurudi ukamuoa na mwingine aweza akaja akafanya nini, mume nguvuze. Lakini utakaporudi wewe, hatukwambii ujue ushawahi kuachana na yeye talaka. Hamujaachana kabisa, mulifisahi tu ndoa. Advantage ya kufisahi ndo hiyo. Sasa yule mke amesilimu, tutamwambia ukaa pending, wewe si mke wa huyu wala si mke wa yoyote, subiri wewe wapata hedhi, subiri tahara tatu. Wewe hupati hedhi, subiri miezi mitatu. Mume akisilimu katika hii tahara tatu, automatically warudi kuwa huyu ni mumewe na yule ni nani? Ni mkewe. Mume hajarudi mpaka mwanamke amemaliza nini? Eda. Tutamwambia khalas, sasa wewe si mke wa mtu. Naam, sikusikii. Ehe, wao washagawanyika automatically, akisilimu washagawanyika, lakini kugawanyika kwenyewe twampa mume advantage ya kumwambia, ni kama pale kuna mali ya kushenia, tukwambia bwana, ukinunua wewe mwenyewe ni sawa, usiponunua wewe mwenyewe tumekupa period ya miezi mitatu, ukinunua haya, usiponunua itanunuliwa na nani mwingine. Tumefahamu hapa vizuri. Sasa suala, amesilimu kwenye Ramadhani, tutamwambia wewe funga, manake Ramadhani na nje ya Ramadhani khalas, lazima wawe separate, mume na nani, wana watoto, hakuna tatizo, watoto wataketi na mke, watoto wataketi na mume, lakini hawafai tena kutangamana kama mume na mke. Wana nyumba, mume ataka chumba chake, mke ataka chumba chake, sawa, lakini hawafai kubaki sehemu privacy. Sio mwanamke aitokee ende jikoni na ziguoguo fulani, huyu baba watoto. Sasa baba watoto aketi na watoto, asiketi na wewe. Tumefahamu ha? Wewe waulizia hapo hapo. Oh. Na wale watoto wote wa halali, lakini sharti waliwahi kufanya nini? Ndoa. Ndoa. Na hakuna dini ambayo kwamba yakubali watu mwanzo kufanya nini? Kuzini kisha ndo kuoana. Hakuna dini hiyo. Naam.
Je, mwanamke.
Mwanamke aliyokuwa kwenye eda la kuachwa, mkiuliza hela kamilisheni kuachwa talaka ngapi? Huwa ni kazi tujue wewe kusudia mwanamke gani. Kuna aloachwa talaka rajiia, talaka rejea, na kuna mtu wa mwanamke ameachwa talaka bain. Kuna talaka rejea, kuna na talaka bain. Maana bain ni kitu kilokatika.
Yani maana ule mwanamke ukimwata talaka tatu ambaye ni talaka bain, maana yake imeshakatika ndoa baina yako wewe na yeye. Yeye hakuhusu na wewe. Ina maana hata ukifa hakuna kurithiana. Ukimwata mwanamke talaka tatu sasa hivi nimekuata si mke wangu tena, pa ule mwanamke akapata shoka akafa, humrithi. Au wewe ukapata shoki ukafa, hakurithi. Lakini talaka moja, talaka mbili mwarithiana maadamu yuko kwenye eda. Na ukifa mume yeye uko kwenye eda, you are convert. Kesho umaliza eda, mume yeo amekufa. Mathalan wewe umemwata mkeo, si mimi, sitaki tena mambo kumpiga mfali ya kumwata mke wangu. Si nyinyi mtaka kusoma? Wewe umemwata mke wako talaka moja au talaka ya pili, mke akakaa tahara ya kwanza, tahara ya pili, tahara ya tatu, bado siku moja, kesho atapata hedhi. Wewe ukafa, tutamwambia convert. Atoka kwenye eda la kuachwa yuenda kwenye eda la kufilia, ataanza mwanzo eda la kufiliwa, lakini atapata na advantage ya kufanya nini? Ya kurithi. Si haba ngame kwenda ameniatia chochote, ni haba hata kama masuruale, manake wengine hana chochote, nizo suruale wazivao tu, takwenda kuzizanya Kongowea. Sasa suala liko hapa, mwanamke ameatwa, ikiwa ni talaka bain. Yani nini maana talaka bain? Hakuna alaka baina ya mume na huyu. Afaa kuzungumza na mwanamume ambaye si maharimu yake video call? La kwanza, mazungumzo gani? Maana nataka mimi ujibu afaa ni yapi? Mathalan, ustadh, hii ni haramu, amenipiga mimi video call, hii ni haramu si haramu? Na yeye ameitanda sawa sawa, yafaa haifai? Kwa sababu mimi nafaa kumuona live, muhimu tu asiwe na pambo. Hata kukuonesha kitu, hii ni haramu si haramu ya. Lakini mtaka kupigana na video call, angalia mimi nina nyee, mimi sina nyee, angalia mimi napenda kusutia nyele kala hii. Ya akhi, haifai. Huyu ni aloachwa talaka gani? Tatu. Ama talaka mbili, talaka moja ujue bado ni mke wa talaka moja, talaka mbili ujue bado ni mke wa mtu. Utajibu wewe mwenyewe sasa. Je, mke wa mtu utazungumza naye? Pia ni mke wa mtu, lakini suala ni hilo hilo, ustadh. Au amekupigia wewe ni mtu wa dukani, munao blender kama hii, ataka kuonesha, lakini si akuoneshe blender, aoneshe sura. Au wewe wafanana na blender sura zako? Tuko hapo. Yani sisi tutaeleza lengo na madhumuni ya hii video call ni nini. Ikiwa kuna malengo ambayo kwamba yakubalika kisharia, yeye ataka kukuuliza munao blender namna hii, munao simu namna hii, sawa, lakini sura haila blender, simu, sura zaingiliana. Iko ya kufanya yeye aoneshe sura zake? La. Kwa hiyo sawa ameolewa, sawa ni msichana hajaolewa, tena na nizidishe hapa, yafaa mtu na mchumba wake kuzungumza video. Tuko hapo? Kuna zaidi ya hapo? Sasa ni mchumba wako, si umemposa? Harusi baada ya Ramadhani, harusi baada ya sita, haifai. Ha? Haifai. Hiyo maana haifai ni haramu. Hiyo maana ni haramu, ni madhambi. Kuna zaidi hapo? Si mke wa mtu, ni mchumba wako. Je, mtalaka wangu sasa, mtalaka wako, mtalaka wako umemwata mkeo talaka moja au talaka mbili, ule kama mke wako, tia na story. Msifanye tu yale mtakao kutia story. Mke wangu wallahi Ramadhani mgumu iliyo taabani. Ha? Taabani kalale hasa taabani ya usingizi. Sasa tusirudiane, mambo yaendelee. Na wewe yani kumwambia turudiane, mrudie tu, kisha mconvince sasa, mke wangu vipi? Wallahi nasikia kunitokea mashuga mazuri, twenzetu leo. Akija yallah bismillah, mpeke kwingine. Khalas.
Mke wako aliyoko kwenye eda lako la talaka rajiia, huyu ni kama mke wako, hamufai tu kufanya tendo la ndoa, lakini story tiani kama kawa. Enda kwa zile story akalainika, hata mimi mume wangu mmekutamani, sasa vipi? Si leo basi angalau nialike na mimi bembe ndo tu wewe baba watoto bwana, kuja wewe bwana, basi ngasije nikakuona salala kama toka kuuza viazi vya karai, angalau kidogo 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 kidogo, eh? Basi mregelee tu, ukifika wewe mwambie basi haina haja kadhi, haina haja kuozeshwa, ule ni wewe tu, kisha haina haja mashahidi. Ukimwambia tu mmekusha kuregelea, regelea kila jambo. Naam. Ilianza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsi. Mtume aliotaja kwamba ni Nabii Allahi Yaqub. Masala ya Nabii Allahi Adam kukatazwa kula tunda peponi, aliambiwaje? Fala takraba, fala takraba, mawili, hadhihi shajara fatakuna. Kisha Mwenyezi Mungu akasemaje? Fa azallahuma shaitanu, wawili. Umeona walikuwa wawili, ha? Fa azallahuma shaitanu. Na mara nyingi wajua kwa nini Mwenyezi Mungu kutaka kuelezea namna hiyo? Kama kutanabaisha, mara nyingi mume huwa ni rahisi kuteleza ikiwa uko pamoja na nani? Na mwanamke. Hey, mwanamke tope zile baba. Na ukipata mwanamke hatelezi, nadira kumkuta mwanamume ameteleza. Sasa kama kutahadharisha, wewe mume waweza kuwa uko strictly, lakini mke, ukiwa na mke, mume wangu shuga bwana, nitakuvaidi tu. Mume wangu, unaona wewe angalia mwenyewe mashuga yenyewe. Wewe utapata wapi mashuga halina maua hapa dukani? Wewe angalia, muulize. Boss, una mashuga kuna hayana maua? Hakuna, yote yana maua. Haya, zenge watakao madhambi wazanyie, eh? Twende kwa shoneshe. Yahi, mtu anunue shuga 20,000 avae apate na dhambi, na mtu anunue shuga 5,000 avae apate thawabu. Mwenye akili ni upi? Ha? 5,000. Lakini watu hununua madhambi kwa senti nyingi, subhanallah. Na we mume una akili kweli? Wallahi mashuga yamepanda. Yamepanda yeye shuga 5,000 tutapata. Hakuna shuga 5,000. Na wanawake henda harusini hakuna ketio na shuga. Mshawahi kusikia wanawake mkata keti harusini na mashuga? Na ataka shuga la 20,000. Ule mwali kimwambia mkewe siku zote, amwambia mumewe, mume wangu mlia na mimi shuga bei gani? 20,000. Ah, 20. Niombe Mungu. Siku hiyo akainuka akamwambia mume wangu, jana naota unanunulia shuga la 20,000. Akamwambia kesho utaota unlivaa. Usiwe na wasiwasi. Kesho utaota umelivaa. Wewe unawazimu mimi nitoa 20,000 ukanunua shuga? Sitoi hata siku moja. Yaani mimi nikanunua madhambi mimi mwenyewe najua hili ni dhambi nikakununulie. Na wazimu sana. Sinunui. Utavaa hili lilisokuwa na pambo lolote. Yaani jamanini, tupunguzeni madhambi. Kuna madhambi mengine hayana maana. Yaani wewe ukivaa shuga halina maua ndio umekosa nini kwa Mungu? Vaa shuga la maua umepata madhambi kwa Mungu, faida yake ni nini? Wewe upita hapo madhambi. Dini haiangaliwi nia, dini huangaliwa ulivyo. Kuna maasia hayaangaliwi nia yake. Ukivaa shuga halifai, halifai, hata kama nia yako wewe ni kumswalia Mtume, utakula madhambi. Naam.
Mtu aliyosilimu
Mukiuliza, huyu amesema mtu akisilimu afaa kusoma tafsiri ya Qur'an au afaa kusoma Kiarabu yake? Sijui. Sasa huyu wauliza afaa kusoma tafsiri ya Qur'ani ndani ya swala? Maanake Qur'ani kuna kusoma Qur'ani ndani ya swala na kusoma Qur'ani nde. Kwanza hakuna Qur'ani soko ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu asemaje? Qur'anan Arabia. Isokuwa Kiarabu haitwi Qur'ani, itaitwa ni translation ya. Sasa wewe hujasoma Qur'ani, wewe umesoma tafsiri ya Qur'ani. Hauambiwi umesoma Qur'ani ila ukiisoma kwa lugha ya. Mimi usikia saa nyingine most gracious, most gracious, ile suratul Fatiha usoma hiye.
Hey. The name of uisi Suratul Fatiha kwa Kizungu? Ayuao nani? Ayuao nani? Hapa wote walioko hapa hawajui Suratul Fatiha kwa Kizungu? La ilaha illallah. Fadhali mimi nilikwenda madrasa, nyinyi mkwenda skuli, faida hapo. Kila hakuna yuao. Raha kweli. Usimwekeze mwendo chanda kama wewe hujilekezi wewe usimwekeze, kila mmoja ogopa microphone hiyo hapo. Subhanallah. Basi utasikia mass creation, mass creation. Sijui sikia creation, creation, creation. Ha? Ile ni bismillah. Haya, bismillah unanua. In the name of Allah, the most merciful, the most gracious. Ehe. Ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Most gracious ndo mbili kwa pamoja, yani 2 in 1. Hatari hiyo, si lugha. Sasa hiyo Qur'ani gani Ar-Rahman Ar-Rahim pamoja? Sasa hii haitwi ni Qur'ani, hiyo huitwa nini? Tafsiri Qur'an. Naam. Mawaidha mimi naja juu zaidi. Mimi nafungua Qur'ani usiku. Huyu amesema mawaidha. Swala ameuliza nini? Mawaidha. Mawaidha na Qur'ani muhimu? Qur'ani. Yaani Qur'ani amefungua usiku lakini ana jirani yake Muislamu. Huyu amesema jirani yake si jirani Muislamu, akamwambia bwana sipati usingizi. Hukumu yake nini? Zima Qur'an. Huu wakati wa kufanya nini? Kulala. Ni haramu kusoma Qur'ani kwa sauti ikiwa kuna mtu amelala. Ni haramu kusoma Qur'ani kwa sauti ikiwa kuna watu wamefanya nini? Badala wewe upate thawabu utapata madhambi. Na haya yatakuya masiku ya tahajjud. Ndugu zangu Waislamu, kila tukiweza kuswali na maspika ya ndani ni bora. Hakuna fuatao Qur'ani yako saa zile saa 8 ya usiku. Kuna watu wagonjwa, kuna wengine si Waislamu. Jamani, tutungane, tusilazimishane. Mbona Maka? Na wewe kukiwa Maka hapa washa. Na ndio kaona kule Maka pembeni mwa msikiti yote ni mahoteli, ili hakuna mtu wa familia yake tio. Huendi kuketi pale ila umejipeleka wayataka yale. Umeona wale wa Saudia sasa wamefanya kusudi, hakuruhusiwi residential, si residential area ile yote ni nini? Visitor, ni watu wakuja. Sasa ukija usema na hawazimu, ulikuja kufanya nini? Keti huko huko kwenu Mombasa. Ukia pale wewe amua umekuwa kulisikiliza speaker masaa 24. Lakini jamani, ni saa 8 ya usiku, maspika ya nde, twaudhiana. Kuna wengine wagonjwa, kuna watoto wadogo, kuna wengine si Waislamu. Hakuna lazima kusikilizana Qur'ani namna hiyo kinguvu. Mambo mengine jamani ni yataka tutumie akili. Au darasa alfajiri kwa masauti maspika. Akhi, si sawa, si uzuri, haipendezi. Jalia tu hakuna asokuwa Muislamu, ni Waislamu. Mgonjwa, mtoto mdogo ana lazima umsikizishe darasa, na wagonjwa, haswa wagonjwa. Time ya mgonjwa kupata usingizi ni time gani? Asubuhi. Ndio miskini ana kuschanda kimesabibu usiku mzima, kiki umtoma kiki mpaka ile asubuhi ndo hoyo wewe uko ya Allah ya Allah, ehe, miskini. Taratibu, haswa ikiwa mazingira watu hawakuyazoea. Tumefahamu ha? Tumefahamu? Naam. Aha. Suala ameuliza kwamba yeye Mungu amempa mali. Inshallah Mungu atakupa mali ya kheri, uyatumie kwenye kheri, usisahau na mimi. Amempa mali, alipopata mali akawarithisha wakfu, akayarithisha wakfu. Msikia Kiswahili? Akarithisha wakfu. Kwanza hapa wate nisimame hapa. Hakuna anayeweza kurithisha. Hakuna anayeweza. Maana utasikia mtu kwambia mimi watoto wangu nishawarithisha.
Hakuna awezao kurithisha akiwa hai. Ha? Ukifa utarithiwa. Wewe usiwe na hamu. Utarithiwa vipi? Mungu ashakupangia wewe. Wewe kwa hamu utakufa iye. Sasa hii lugha akarithisha wakfu, huwezi kurithisha wakfu. Yaani mali yake akayawakifisha, akayajalia ile mali yake ni wakfu. Ima ni wakfu wa msikiti au ni wakfu wa madrasa au ni wakfu wa jiha muayyana, yani kuwekea mayatima, kuwekea maustadhi, kuwekea wajane, kuwekea wageni, kuwekea wagonjwa, kuwekea wanafunzi. Hii yaitwa jiha muayyana. Na mali ikiwekewa wakfu jiha muayyana haina zaka. Nina nyumba, pesa zitakao kutoka kwenye hii nyumba ni wakfu ya wanafunzi wa madrasa fulani, ni wakfu ya maimamu wa msikiti, misikiti ya town Mombasa, haina zaka. Zaka ikiwa ile wakfu imewekewa mtu fulani, nimemwekea hii ni wakfu nimemwekea Sheikh Izudin, ile rai pato litakalopatikana katika kile, maadamu mmiliki ni mimi tu, kipatikanacho na kitolea zaka. Wakfu ya muasasati, msikiti, madrasa, mayatima, sijui hospitali, hizi zote hazina zaka. Wakfu ni nini? Wakfu katika lugha ya Kiarabu ni kukikata kitu kutoka kwenye matumizi yako kukiweka kwenye matumizi ya nani? Allah. Asli kilikuwa chake, lakini kusema hichi sasa hakifai kufanyika ila kwa mpangilio fulani, na nimefanya kwa ajili ya Allah. Unaponiwekea mimi wakfu, ni kwamba kile kitu maana yake si hakifai kuuzwa wala hakifai kunini, hakifai kupeana zawadi. Wakfu hauuzwi, haupeanwi, la yubau wala yurathu wala yuhabu, haurithiwi wala hautolewi zawadi wala hauuzwi. Sasa wakati ninaposema mimi hii nyumba yangu nimeiweka wakfu msikiti fulani, ina maana ile msikiti ndio utakaokumiliki kile kinachopatikana kutokamana na ile nyumba. Sasa wewe umechukua mali yako yote ukayafanyia wakfu, sijui ni wakfu gani ule wakfu ambao kwamba wafaa, kwa sababu wakfu huwezi tena kuurudisha, na wakfu una thawabu zaidi kushinda wasia, kwa sababu wasia waweza kubadilika. Wakati mimi ninaposema kama mimi Izudin nikifa, simu moja katika hizi mbili nimeitoa sadaka kwa Imamu Washibu, kesho naweza kunena darasani, bwana ile nilonena yana hakuna tena, nikabatilisha, kwa sababu wasia hauwezi kuzingatiwa mpaka baada ya mimi kufanya nini? Kufa. Will ni kitu chochote uliotegemeza kifanyike baada ya wewe kufa. Na ndio tafadhalini, mkitaka kupeana vitu kwa watoto wenu usiseme nikifa nimempa mtoto wangu, hatopewa. Hakuna will baada ya kufa, yaani hakuna will kwa mrithi. Nataka mfahamu hapo, haifai will kwa mrithi. Huwezi kusema mimi nikifa simu moja apewe mtoto wangu wa kiume, simu moja apewe mtoto wangu wa kike, na ile simu ndogo ndo apewe mke wangu. Haitotumika maelezo hayo, sababu hawa wote ni warithi, na anayerithi haandikiwi will. Sijui mmenifahamu hapa vizuri? Sijui mmenifahamu hapa vizuri? Will haifai kuandikiwa anayekurithi, na will haifai kuzidi 1/3, na will haitumiki mpaka baada ya wewe kufa. Wakfu on the spot pale ukisema kuanzia sasa huyu nyumba yangu nimeiwekea wakfu nani?
Msikiti kadhaa si yako tena na tayari, na huwezi kusema basi sitaki Shibu, nataka mahala fulani. Lakini nataka niwatanabahishe watu. Angalieni mnachokiweka wakfu. Watu weka wakfu za misikiti zinufaishe misikiti, hunufaisha wenye kusimamia misikiti, na si wenye kusimamia misikiti kwa kuiboresha misikiti. Manake anaiboresha msikiti ni imamu, ni khatibu, ni wale wanaosimamia maintenance. Ni matajiri wanaosimamia misikiti ndio wanufaikao. Nyumba zimewekewa wakfu, ukienda ukiwauliza wafagiaji msikiti hawana mshahara, na wakipewa hupewa mwisho wa mwezi. Kama wanaomba, kama ile nyumba, ule msikiti hauna chochote na ule msikiti una kila kitu. Ukiuliza imamu mshahara, khatibu mshahara duni kweli kweli, na msikiti weza ukawa umetoa mapesa tumbi ndima. Wanaonufaika ni wengine, wanaoendesha msikiti hawajui kunufaika na ule msikiti. Ukijua msikiti kama hunu na wewe ukaenda ukaupa wakfu, umechangia katika kudhulma. Hakikisha wallahi, mali ya wakfu mengi yadhulumiwa, sababu wanaosimamia aukafi wengi hawajui hukumu za aukafi. Sijasema wote, wengi. Wewe nenda kaulize, ukisikia hii ni nyumba ya wakfu utasikia kodi yake 3,000 4,000. Jirani kuna nyumba si ya wakfu, kodi 25,000. Jamani, kwani msikiti ndio haufai kupata? Kwa nini msikiti ndio udhulumiwe? La, ni makosa. Na wapandishe wenye misikiti. Wewe utakuta maimamu wa misikiti, nenda kawaulize, hasa ukipata ile misikiti ya kusoma soma maulidi, hao hii ndio unyanyaswa kweli hawa, waulize kutoa pilau tu. Lakini misikiti ya wenye kusoma maulidi, wallahi wasimamiaji misikiti watakwenda kuchoma kwa kuwanyanyasa wale maimamu. Hamu pilau. Imamu wewe miskini haja kuswalisha mkewe huko, umemwambia mume wangu Idi tena hiyo yao. Lakini wewe nataka ulize misikiti mingine, waangalie maimamu wanavyotononokewa. Jamani, kwani haifai imamu avae vizuri, imamu akae vizuri, imamu apewe nyumba nzuri? Haifai? Kwa nini maimamu wanyanyaswe namna hii? Msikiti hauna wakfu sawa, lakini msikiti una wakfu. Kwa nini wewe usimamia wakfu watononoka na imamu wa ule msikiti anyanyasika? Ni haki? Takwenda kuchomwa. Huno ndio kweli, wallahi watu watakwenda kuchomwa. Mtu atajenga msikiti wa milioni 50, atafuta imamu wa 5,000. Awe na kampuni ya milioni 50, awe na COA, sio aitwaje? CEO, yuamlipa 500,000. Nini huyu msimamia mali yake, ule msimamia mali ya Mungu? Ya Mungu 5,000 tosha, yangu we. Hujui wewe unapomlipa mtu anayesimamia kazi ya Mungu, tajiduhu inda, lakini ukimpa huyo CEO utapata kwa na lindrini tena lalikuje pee pangine. Lakini angalia, Mungu ana ghera, usipotoa kwake yeye utakwenda kutoa kwingine. Ila tuna wanasihi wanaosimamia misikiti, waangalieni mwenye msimamia wa wakfu, waangalieni maimamu. Wallahi ni majukumu kwa Mwenyezi Mungu, ni majukumu. Waangalieni wanaosimamia, wanaofagia misikitini, wananyanyaswa wanaofagia misikitini, wanadhulumiwa wanaofagia misikitini. Wallahi alazim. Wewe mimi nakupa challenge, zunguka hii Mombasa, hii misikiti ya town, hasa hii misikiti ya Maulidi. Maulidi watende nene kweli. Uliza wanaosimamia viatu, utampata mtu anapata 10,000? Hupati. Hupati. Yaani maisha gani mtu 10,000 siku hizi nyumba utakodisha elfu ngapi? Mwate alale pale pale msikitini, ukimwambia mbona huendi kulala nyumbani, ukamwambia a nitaenda, hakulaliki. Kwani hafai mtu kwa ufagia msikitini hapo 30,000 hafai?
Kisha na wewe ukija hapa mkali, wewe mbona hujasafisha? Jamani, utakasafisha hiyo taabani akhi. Kwa hiyo wakfu ni kukifunga kitu kisitumike ila kwa ile maslahi uliotaka wewe, ala ma sharata alayhi alwaqif. Wewe ukisema sasa swala lake huyu ni hili, mali yote ameyapeleka wakfu, watoto hakuwatia chochote, si uzuri. Mtume swalla sallam asema innaka antadhara warathataka aghniyaa khairan lahum min antadharahum alatan yatakafafuna nasa. Wewe kuacha watoto wako wana uwezo ni bora kuliko kuacha maskini watakuwa wakiomba, lakini yategemea itikadi yako. Hizi ni zako, fanya utakavyo, na wao kila mmoja atatafuta, wafikiri watakuja kukufanyia, kisha baada yako utapanga kuoa mke wa pili na watatu, na wewe hukutufanyia na mimi sikufanyii, kila mmoja na amali. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri? Yani suala lao mtu akafanya hivi mali yake yote akawekea wakfu, yaswihi haiswihi? Yaswihi. Twaweza kuvunja? Hatuwezi. Kwisha. Kama dhulma, si atakwenda kwa Mungu? Si ataulizwa? Mtu kwa chake ulizwa? Mtu kwa chake ulizwa? La. Naam, swala la pili.
La pili.
Suala hapa ameuliza, kuna mwingine hapa swala? Huyo alioinuka, una swala? Ah, subiri basi hapo, subiri. Swala alouliza hapa ni kwamba amependana na mwanamke si Muislamu, wafaa kuoana kwa ndoa ya Kiislamu? Haiswihi ndoa ya Muislamu na asokuwa Muislamu, haiswihi. Mwambie asilimu, haina neno. Mwambie asilimu, ndio mimi nitakuozesha, na kama hataki nietea mimi nitazungumza naye mpaka asilimu, sije akanikubali mimi tu baadaye. No, mmoja ameniambia mimi, ustadh, ukipata mwanamke atakuolewa, mimi nataka. Kaambia unawazimu mno, nitakuletea wewe, manake mimi si mwanamume. Msilimishe. Haifai kumuoa mwanamke ambaye kwamba yeye si Muislamu. Naam. Swala jingine anasema kwamba kule kwetu tuna msemo kwamba fulani mashallah alipata Lailatul Qadri, manake alikuwa maskini, mara ghafula onekana fulani amefanya nini, amepigwa tochi, amekuwa tajiri. Ambia yule aliona Lailatul Qadri yule. Je, Lailatul Qadri hueta mapesa? La, ni kwa wale wapendao pesa huona Lailatul Qadri hueta kwa pesa. Kwani watu waenda Maka kuomba pesa badala ya kwenda kuomba toba, badala ya kwenda kuomba daraja kuu kwa Mwenyezi Mungu, yeye aenda Maka akaomba nini? Sent. Kila mmoja kile kitu ukifikiria kuna watu inuka usiku kwa kutaka pesa. Wewe inuka usiku kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, inuka usiku kutaka toba, inuka usiku upate mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sitaka pesa wewe, pesa wewe. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja Mtume alimwambia salni mashita, omba utakacho. Akamwambia Rasulullah, nataka ngamia 100. Ah! Mtume akupa opportunity, wewe mwambie nataka ngamia 100, mwambie Rasulullah, nataka kuwa na jirani yako wewe wapi? Peponi. Mtume akamwambia la takun sahibatu Yusuf, sahibatu Musa ahaqqa minka, asiwe yule rafiki yake Musa ana akili kushinda wewe. Akamwambia waman sahibatu Musa, ni upe huyo mwanamke wa Musa? Akamwambia wa Nabii Allah Musa alipata wasia kwamba akitoka Egypt amfukue Nabii Allah Yusuf atoke naye, asimbakishe pale. Yaani akiwa atahama ahame. Unajua mitume hawaozi, fukua ile kaburi. Lakini akaambiwa yule mwanamke hakuna anaye, hiyo kaburi hakuna ijuao ila ni mwanamke mmoja peke yake, na huyo mwanamke ndo ajuao, na huyo mwanamke uko sehemu fulani. Nabii Allah Musa akamwendea yule mwanamke, akaenda mwanamke mtu mzima yuko kitandani, amezeeka, haya mapazia ameshuka kabisa. Akamwendea fulani, naam, mimi ni Musa. Musa upi? Ule mtume. Oh, mashallah. Aha. Mimi nimeambiwa na Mwenyezi Mungu nisitoke hapa mpaka nimtukue nani? Yusuf, nihame naye. Sasa na mimi hiyo kaburi mmeulizia, mmeambiwa hakuna kuiwao ila ni nani? Wewe. Sasa nataka unioneshe. Akamwambia umeniona hali yangu hivi, naweza kumuonesha mtu mimi kukuona wewe sikuoni. Sasa kitu cha kwanza nataka uniombe Mungu Niyo naona, maana yake mimi sioni. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, sikiza sharti hizo. Akamwambia wewe si nimekwambia wende, mkubalie. Akamkubalia, akarudi akaona. Sharti ya pili akamwambia, nataka niwe msichana, siwezi kwenda. Mtu mzima sasa nirudi kisichana. Ya Rabbi, vipi? Akamwambia kubalia, akakubaliwa. Maanake alimwambia nataka nikuombe mambo matatu, ukinikubalia na mimi nimekubalia. Nabii Musa akamuuliza Mwenyezi Mungu akamwambia mkubalie. Haya yu yao matatu. La kwanza akamwambia nataka nione. Mwenyezi Mungu akamwambia mkubalie, akaona. La pili nataka nirudi msichana, siwezi kwenda kukuonesha ni hapa, ni hali nini kitonge kitandani. La tatu nataka niwe na wewe peponi, maana yake nataka niwe mke wako peponi. Musa akamwambia tushakubaliana dili kuanzia mwanzo. Ya Rabbi, akamwambia kuna ya Rabbi, usimekubalia, mkubalia, atakuwa mke wako peponi. Sasa mtume amwambia yule bwana, usishindwe na huyu mwanamke wa Musa aliomba awe na mtume. Wewe waomba, mtume akwambia omba, ambia taka ngamia mia. He! Mwambie nataka kuwa na wewe wapi? Peponi. Sasa na wewe ukiinuka usiku angalia. Angalia utaomba jambo gani? Ya Rabbi. Sasa ule mwali aliona Lailatul Qadr ametoa kitwa kwenye dirisha akasema ya Rabbi ras. Jitwa hilo limeshindwa kurudi. Naam.
Mimi na
Harusini. Sasa wewe si bibi yako watakiane wewe? Wewe ushamwata talaka tatu wivu ono man. Akhi, mtu akiata talaka tatu si bibi ya mtu. Au kama mwanamke mwingine. Itategemea tu sasa ile harusi. Unajua kwenye harusi mambo mawili. Ni harusi aina gani na atakwenda namna gani. Shikeni ni kaida. Mtu akikuuliza ustadh au sheikh au sijui yafaa kwenda harusini, mwambie itategemea ni harusi aina gani na utakwenda kwa namna gani. Mwambie harusi yenyewe ni maulidi, lakini wewe kwenda haya sasa tumejua maulidi. Utakwenda aina gani? Navaa vitopu. Shati mambo. Na sijasema harusi za maulidi zafaa, maana hata hizo za maulidi zina walakini, hata hizo za anashid zina, hakuna harusi isokuwa na walakini tu, hutofautiana, nyingine haziambo, nyingine zimepita mipaka. Naam.
Sheikh, naweza nauliza hivi?
Unajua kwa kusimama sijui sasa tatizo ni lipi? Pengine kwenye shimo, nimeosha kwenye shimo, maji yameteremka kwenye shimo. Wajua kuna watu miskini wana matatizo, akikojoa kwa kukaa mikoyo haimaliziki au haitoki vizuri. Si kila kujoa kwa kusimama amependa kusimama. Wewe usimhukumu tu mtu. Sema unajua sisi tupenda upande mwingine. Umemwona mtu ukojoa kwa kusimama sema lile ni huni. Ha, nena maskini mgonjwa. Nena maskini mgonjwa. Sasa amekojoa kwa kusimama mahala gani? Tatuko zimemwingia kwenye nguo na nguo yake imenajisika. Tatuko hazikumuingia kwenye nguo, mtahara, afaa kwa kuswali msikitini. Tumefahamu ha?
Nauliza yani akikojoa akiwa amesimama akiosha iko sawa?
Sawa sawa. Mpeo mzee. Mpeo.
Niendelee.
Ngojea. Watu walikijitolea kusimamia misikiti, kuswalisha, kuadhini na mpaka leo wako waitolea bure. Lakini sasa na wewe msikiti hutolewa, umewekewa wakfu, utumie kwa nini senti za wakfu? Wajua kuna misikiti ina senti za wakfu, lao zikitumika zitabakia. Sasa zifanywe nini? Wewe hururukiza senti za msikiti kwa lipi? Kwa lipi niambie mimi? Kwa hitaji ya lipi? Kuna msikiti ukitaka zulia kila mwezi ubadilishe yaweza. Kuna msikiti ukitaka kutia maesi mwanzo mpaka mwisho yaweza. Lakini ni ubakhili wa wale wanaosimamia tu ule msikiti. Kweli si kweli? Sasa kwa nini wasipewe? Sisi tunamwambia huyu mwalimu itolee fi sabilillah, lakini natukwambia na wewe usimamiao wape kwa ajili ya fi sabilillah. Kwani wewe hufai kuwapa fi sabilillah mpaka wao watake? Ingekuwa mtu hupewa hajaomba angeomba? Mimi wauliza nyinyi, mtu hupewa hajaomba ataomba? We huomba hutoi, utatoa bila kutoomba? Yakhi, senti za misikiti zimetolewa na misikiti, hata zitumike kwa misikiti, la wewe atakuzizuilia tu. Sawa, watu wajitolee kuadhini, tolee kusafisha, lakini na sasa na wao wanataka na wao chembecho ile kile kiswa cha yana wataka hiyo baraka ya nini?
Ya msikiti ni haba. Mimi sitaki mshahara, lakini nataka ile baraka ya nani? Ya msikiti. Hii nyumba ya Mungu. Kietwacho hapa chote huwa ametewa nani? Na mimi nipende na mimi cho cha Mungu. Kwani sifai na mimi kupewa cha Mungu? Tumefahamu ha? Na hapa pia nataka nene jambo moja. Jana katika mitandao kuna jana nilimwambia huyu mzee kwamba kuna mtu alifurahishwa na masala yake akatoa zawadi. Jana kuna watu wakasema wataka kumchangia huyu mzee. Mliona nafikiri? Mimi nimeeleza kwa sababu mimi siangalie hapa. Lakini baadaye wakabadilisha pindi ni kumchangia mzee na anayetoa darasa. Mimi nawaambia Mungu awabarikie. Mimi wakitaka kunichangia kitu muhimu, wanichangie kwa dua. Siruhusu. Mimi kama mimi Izudin, siruhusu mtu kufanya mchango kwa ajili yangu mimi. La. Wewe mwenyewe una kheri zako atakufanya wewe kama wewe. Safa, hukatazwi. Lakini ati uje kwa kuwa mahaba yako juu yangu useme jamaa tumchangie naye ustadhi. La, mimi nichangieni kwa nini? Dua. Mungu la kwanza Mungu anitakabalia haya niyafanyayo. Maana yake asipotakabaliwa hayana maana. Unene wewe kuanzia saa 7 mpaka saa 9:30 si mchezo. Lakini tunatarajia kuwa Mwenyezi Mungu ayatakabali. Kwa hiyo niombeni sana Mwenyezi Mungu ayatakabali. Pili, niombeni Mungu anipe afya. Maana yake mafua ni haya nayo yameingia siku hizi. Mmesikia jana watoto wangapi? 72 wamelazwa hospitali, wawili wamekwenda na maji. Mafua yameingia. Siogopi maradhi, lakini hakutakuwa na darasa. Urongo utakuwa hapa. Umemsikia mwadhini wetu hapa kukimu amemshinda hapa. Maanake ameingia hukaba sauti kweli hapa. Mwenyezi Mungu ataiondoa inshallah. Sawa? Kwa hiyo ni muhimu watu wajitolee, na ni muhimu waliojitolea zitumike kwa waliotolewa. Naam.
Swala langu ni
Ule mpe ule. Je, imamu akisema samia Allahu liman hamida, yatakiwa maamuma tusemeje? Samia Allahu liman hamida. Imamu na maamuma, imamu husema samia Allahu liman hamida na maamuma husema samia Allahu liman hamida. Imamu husema rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu, zote ziko. Rabbana lakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, au rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati. Naweza kusema mil'a, naweza kusema mil'u. Mil'a samawati au mil'u samawati wa mil'a al-ardi au wa mil'u al-ardi wa mil'u au wa mil'a ma shita min shay'in. Imamu na maamuma. Sawa? Ilikuwa ni hilo tu moja. Asante. Kwa hiyo nataka imamu na maamuma, imamu na maamuma. Na hapa hapa nizidishe moja. Nilisema sijui watu hawajanifahamu, wallahi watu wengine hukumu. Nimesema sisi Shafi'i tuna kunuti alfajiri. Sisi tuna swala ya kunuti, tuna dua ya kunuti katika swala ya alfajiri kila siku, au kunuti katika tarawehe baada ya nusu ya pili ya Ramadhani. Yani tukimaliza ile nusu ya kwanza, nusu ya pili tuanza kwenye witri ya mwisho, twaleta kunuti. Kunuti ni ilojulikana sana ni Allahumma hdina. Sasa hii Allahumma hdina imekusanya mambo mawili ndani. Kuna dua, kuna na thana. Kuna dua, kuna na nini? Thana. Dua ni maombi, thana ni sifa. Wakati tunaomba ni sunna tuseme amin. Wakati tunasifu hatusemi amin. Allahumma hdina fi man hadait, yatakiwa nyinyi museme nini? Amin. Waafina fi man afait, museme nini? Itikieni. Kisha watawallana fi man tawallait, amin. Wabarik lana fi ma a'tait, waqina sharra ma qadait. Hii ni dua zote tutasema amin.
Tukimaliza hapa waqina sharra ma qadait, hakuna dua, ni sifa, ni maelezo. Fa innaka taqli wala yuqla innahu la yadhillu wala yaizu tabarakta rabbana wa ta'ala falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu. Zote hakuna amina hapa, ni maelezo, hakuna dua hapa. Sasa imamu na maamuma watakawalete kwa pamoja, imamu alete kwa sauti na maamuma pia washirikiane pamoja kuleta. Hapa hakuna dua, hakuna amin. Maanake zingine imamu ukimpata imamu fa innaka taqli wala yuqla alayka, amin. Amin nini? Hakujaomba wewe, hakujaomba kitu hapa. Maanake maana yake wewe huhukumu wala huhukumiwi. Amin yani sasa innahu la yadhillu man walid, hana hadhaliliki yule ambaye kwamba umemchagua. Dua hiyo. Wala yaizu man adit, hatukuki ambaye kwamba ni adui yako. Maelezo dua hiyo. Amin. Amin yani akhi. Na wewe sema hivyo hivyo. Utasikia amin. Ya akhi, si kila mahala amin. Akimaliza hapo Allahumma afina waltuf bina wahfadhna. Wa amin. Allahumma qina waqfina wa iyyahum sharra masaibi dunya. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafatil. Sasa hiyo ni dua. Na tahadhari sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hii ndani ya swala. Ndani ya swala hufanyi hii. Ndani ya swala hakuna kufuta nini? Hakuna kufuta uso. Futa ukimaliza kuswali, ukimaliza. Ama dua nje ya swala, dua yoyote ukiomba nje ya swala utainua, ukimaliza utafuta uso. Tuko? Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali yangu ni bwana ako na bibi yake na labda alifanyiwa CS hivi karibu, CS operation, na hakuwa anataka kupata mimba kwa athiri ya hiyo CS.
Alifanyia?
So nauliza hiyo swali kwamba akilala na yeye anafaa kumwaga nje ama vipi?
Hiyo ndio family plan original na haina madhara. Yaani mke kustarehe na mumewe, mke kustarehe na mkewe kisha afanye azli. Kiarabu huitwa nini? Azli, kumwaga nje. Yafaa. Sikiza, maswahaba wasema kunna na'zil wal wahyu yanzil, tukifanya azli, yani tukistarehe na wake zetu kisha tukimwaga nje na wahyi ukiteremka, yani na mtume hakutukataza. Mmoja akaja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, alaysa hadha min alwad'i alkhafi, huku sikuwa watoto? Akamwambia Mungu akitaka kuumba utajisahau. Kwani ule hakuna ndio kupanga, leo ndio kutengeneza mwana haramu tena. Wewe huona uoga, si ndio? Wale wazao mwana haramu huwa muoga, tafadhali au sijali, takanza mwana haramu kisha sitaki mambo hayo. Lakini ndio enda kazana pata. Mungu sangine ukuangaza akakupa watoto pata pata. Umenifahamu ha? Sasa je, yafaa mtu kustarehe na mkewe akamalizia nde? Yafaa, lakini wanazuoni wamesema ikiwa watakubaliana. Kivipi kukubaliana? Kwa sababu ile kumwagia na yeye pia ni katika starehe yake yule mwanamke, sione ni hivyo tu, yeye pia huona raha, yeye pia yani unapompa na yeye akaonda ile shurba, umenifahamu? Lakini kufaa yafaa, na hii ndio family plan peke yake. Na hata niwaeleze, mume hawezi kumlazimisha mke atumie, tumia wewe mume. Na siku hizi ziko tembe za wanaume. Sasa wewe mume kula na wewe mwanamke usikubali kulishwa, zitakuharibia.
Zitakuharibia uso, zitakuharibia damu, zitakuharibia mambo mengi sana. Kwa hiyo usikubali kutumia family plan kabisa. Mume hana uwezo huno. Naam, naam mzee wangu. Nafikiri suala tumelifahamu hapa. Nini hukumu ya mtoto alikosana na mamake mpaka mama akafa, hawasikilizani, na kwa kuwa tumeelezewa kwamba maiti wasikia, je, ende pale akamwelezee mama, nimekukosea nini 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 nini, akagaregare pale kaburini mpaka asamehewe. Na makosa yenyewe si makosa kwamba la, ni wivu ulimsababisha. Mimi mwanzo nataka niwape wasia mmoja, tafadhalini. Ukimfanyia mamako jambo hakikisha mkeo asijue. Ukimfanyia mkeo jambo hakikisha mamako asijue. Ila ukiwapata wa kuhimiza, kila mmoja kuhimiza mwenzake. Kivipi? Wakati unapomletea mama, mama ukuuliza, mwanangu, mkeo naye umemnunulia? Wakati unapompelekea mkeo, mume wangu, je, mama umempekea? Ah, hapo wewe tandika. Isipokuwa hapo hawa watu wawili hushinda wake wenza. Na ajabu, mimi siwezi kumpenda mamangu mapenzi ya mke wangu, na mimi siwezi kumpenda mke wangu mapenzi ya mamangu. Naweza kuwa mimi nimelala na mke wangu naumwa, sitonena oh, mke wangu, tanena ah, mama. Unaona? Hakuna piga ukituno akataya mke. Ukishikwa na feelings ndio utataya mke. Lakini pale, yani kila mahala pa muhimu waona anayehitajika ni nani? Mama. Na kila mahala pa starehe waona ahitajikao ni nani? Mke. Lakini miskini Mungu amewaumba kwa kuwa wote wanawake, bado yeye una kile kishipa, mimi ni mwanamke na huyu mke mwenzangu. Ajabu, mimi si mwanamume na mtoto wangu wa kike akiolewa sioni ule mume atatukua nafasi yangu, siogopi. Angalia sisi wanaume, hakuna baba hata mmoja akawa na wivu na mkwewe kwamba sasa kuna competition, huyu atamfanya mtoto wangu ampende yeye kushinda. Huyu atampenda kama mumewe na mimi atanipenda kama babake. Lakini mama na mke ndo wenye dharubu. Hii ni tabia ya wanawake. Tusipopaelewa hapa tutapata tabu, tutapata dharubu, tutapata shida. Ni kujua namna gani tutaweza kwenda napo. Sasa wewe jaribu cha mama mke asikijue, cha mke mama asikijue. Hata mama akikwambia tena mwanzo, kabla ya kumpelekea hizo zawadi ziletee hapa, si lazima. Kuna mambo mengine si lazima kumsikiliza mama, ni muhimu kumsikiliza mama, lakini kuna mambo mengine kukimbilia fitna, cha mke wako hakimuhusu mamako. Wataka kwenda naye safari, nenda kinyume, mwambie mama, mke wangu ataka kunisafirisha, sio mimi nitaka kumsafirisha mke wangu. Mke wangu amenitunukia, ataka kunipeleka umra, sio mama mimi nitaka kumpeleka mke wangu umra. Hey. Mke wako mwambie mamangu ataka kunipeleka umra, sio mimi nitaka kumpeleka mamangu umra. Hawa watu wawili wako very very more extraordinary sensitive. Usipojua kwenda utapelekwa vibaya. Kiwa hujui wewe utembee vipi, utaona uendeshwa na wewe sivyo huku, mara left mara right, mara left mara right. Shauri yako. Kisha usilaumu. Kisha manake hawa ni wamba ngoma, ni wale wenye kutengeza ngoma, na kila mwamba ngoma huvutia kwake. Lakini tuje kwenye suala, umemkosea mama, amekasirika. The way you treat your wife, namna wewe unavyoamiliana na nani? Na mkeo. Na saa ingine mama tustahimilie, sasa ufanye nini? Ndio kupumbaza.
Kohozi likashuka lenyewe bila mai. Lakini basi mama miskini, umepata mama na wivu, mimi sitaki, toka, usinionyeshe dhilali namna hii. Ingawa kitu kilomsababisha swahaba ashindwe kutamka shahada mpaka Mtume atake kumchoma, kumbe ilibainika kwamba yule mume akimthamini mke zaidi ya mama. Tahadhari hilo. Mke mpe nafasi yake ya mke, lakini usimthamini zaidi ya mama. Hafai mke kuthaminiwa zaidi ya hata mama akawa mbaya gani, mthamini kuwa ni mama. Wajua watu wengi ukimuuliza wampenda mamako, kwa nini? Atakwambia nipenda. Kama halikuwa hakupenda. Mpende mama na yeye mama hakupendi, we mpende. Anampenda kwa sababu ni mama tu, khalas. Angekunwa jiki wewe uko tumboni ukachomelekea mbali, angekunywa dawa tembe sijui za nini zizo za nini hizo, toka kukokolea mbali hapo. La. Almuhimu yeye ni mama, yeye ni mama, mpende kwa kuwa yeye ni mama. Usitaje mama amenifanyia, amenifanyia, amenifanyia. Mama hajanifanyia, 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 lakini ni mama. Mungu amepanga huyu ndiye aye nani wangu? Mamangu. Basi ukiwa na mentali hii ni ya kuwa mimi nampenda tu kwa ajili yeye ni mama, huwezi kumheshimu mtu yoyote duniani zaidi ya yeye. Kwa hiyo tahadhari, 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 usitangulize mtu zaidi ya mama, hata babako. Man ahaqu, Mtume aliulizwa nani bora kuwa rafiki na mimi? Akamwambia mama, kisha mama, kisha mama. Baada ya mara ya tatu ya nne ndio nani? Baba. Sasa unapokosana, mama ni mama, wala hakuna mama, sio kama mama. Unajua kama kwamba kitu kiko, usema kama hichi kiko kama hii, iko kama hii, hakuna kama hii, manake iko nyingine kama hii, si kama hii, lakini iko nyingine. Hakuna hata kama mama, hakuna, hakuna hata kama mama, hakuna. Mungu awajalie wale mama zao wako hai, Mungu awape afia na uzima, na wale waliokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarahamu mama zao. Mama jamani ni muhimu sana, lakini umekosana binadamu. Kuna na mama wengine hawastahamiliki nao, wazito, mathakili, hasa wakianza kuzeeka mama wengine wewe ukimwambia mshika maya Zamzamu, kwambia nitaka ya msikitini. Haya ya Zamzamu haswa, mwambia nitaka ile ile kisima msikitini. La haula wala. Mwambia kulia, atakwambia kushoto. Ni hafahamiki, haeleweki, yani wewe hujui ufanye nini, wewe umefanya. Ni hayo mama sangine atakutolea radhi birashi. Na tuelewe kitu kimoja, dua ya mama inaweza ikakupata, si maana wewe ni una makosa, ni maana dua ya mama iko more powerful and everything. Mama aweza kukuapiza na wewe uko kwenye sawa na ikakukumba. Na hii tumeelezewa kwenye hadithi ya Jureji. Si tulielezea kisa cha Jureji? Jureji alikuwa sawa, hakukosea. Mtu uko ndani ya swala, wewe uambia Jureji hutaki kunijibu, umetia jeuri siku hizi, Mungu ajalie usife mpaka uje wazirishwe na malaya wewe. Ha, Jureji wa swali ana makosa gani? Hajui Jureji uko ndani ya swala. Ya Rabbi, mamangu na wewe ni mvunde swala, hapo ilikuwa haijaja amri ya kuvunda swala, lakini sasa hivi mamako akikuita, mamako akikupigia simu, na wajua hii simu ni ya mama, na mama nsipopokea itakuwa na swala ni ya sunna, kata swala, pokea uole wako, mwambie mama, samani mama, ngojea kidogo. Wewe zungumza na mama, mwambie mama, subiri kidogo, wife anipigia simu. Pumbavu namba wahid. Mungu akwambia kata unajua maana vunda swala? Yani kata mazungumzo na mimi. Mungu akwambia kuna zaidi ya Mungu? Yani Mungu akwambia ukiwa wazungumza na mimi na mamako ana mahitaji ya kuzungumza, ruhusa, kata mazungumzo yako na mimi. Hufai kukata mazungumzo ukizungumza na mama, hufai kukata mazungumzo na mamako ukazungumza na yoyote, awe mwehu kiasi chochote, hafai. Bosi wangu muate chini ya miguu.
Mama ndio the first person afaa baada ya Mungu. Mama akikuita uko ndani ya swala ya sunna, vunja. Nama ulikuwa na swali, si ungemaliza? Ndivyo Mungu alivyotaka. Mungu ataka wewe ukituita tuachane na yeye mwanzo tukusikilize. Wewe sio gombea. Nama ati wamwambia wife subiri mama na kero. Naama, subiri huko. Nenda kumsikiliza mama kumaliza. Asema. Yaani mniacha mazungumzo alikuwa muhimu. Ule ni mama. Hana replace katika ulimwengu. Wewe watele. Ukifanya matezo watele. Henda tena ukapata mzuri, lakini huwezi kupata mama. Hakuna. Jamanini, waulizeni wale ambao kwamba mama zao wako makaburini hivi sasa, watawaelezea nini mama. Sasa umekosana naye, je, uende ukagaregare kaburini? La, rudi kwa Mola wako, kwa sababu wewe kumkosea mama, alokuamrisha usimkosee nani? Alokuamrisha usimkosee mama nani? Akupao madhambi ya mama nani? Mlilie, ya Rabbi, mamangu mimi nimemkosea. Toa sadaka kwa wingi, fanya ibada kwa wingi, leta istighfari kwa wingi. Hizi ni special kwa ajili ya nani? Mamangu. Na Mungu akijua uhakika na ukweli wako atakusamehe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa.